So watu wangu, nataka mniambie hapa makosa ni ya nani? Walai, Wakenya wenye mnatoka Gulf, msipochunga, hii ni onyo kwenu. Ona, unatoka Gulf, umekaa huko miaka 2 ama miezi 4, umekuwa ukitesekea huku, unafika hapa Kenya ati unaanza kuhurumia mtu. My friend, let me tell you something. Mimi after kufika Kenya, my life has not been the same again. Unapata guys, marafiki, majirani, sijui akina nani, maanko, maanti, mashush, mababu, kila mtu ni kama anataka kukutegemea. Alafu sasa ukikataa, inasemekana ati sasa wewe sijui unajifanya uko na pesa, sijui wakati ulikuwa hauna pesa ulikuwa mzuri. My friend, wacha niwaambie watu wenye wanatoka Gulf, usifike Kenya uanze kugawagawa pesa kila mahali. Ati unasikia mpaka mimi nitasema tu yanitoke. Mimi apart from my family, that is my mom and my sister and my brother, apart from them, mimi sitaitikia kutumika na mtu mwingine. Juu if I'm not in a position, I'm not in a position and I will never fake it. I can't fake it anymore. Yani unapata wewe ndio tegemeo kwa kila mtu. Yaani simu hata ipumziki, kila mtu anakupigia simu. Like right now ni wakati wa Christmas, kila mtu anakupigia simu. Oh, ulipata pesa ukaanza kuringa, sijui nitumie hii, sijui nilipie simu, sijui simu ni ya mkopo, sijui baia mtoto wangu manguo. Guys, I wish you can be in my shoes. Ukiona tu nikiongea, jua tu sio watoto wa ngoo yako, watoto wa anti yako, sijui. Oh my gosh, mamake, kila mtu anakupigia simu. Oh, hatujakunywa chai, sijui nini. No, please, abego, this is too much, man. Mimi apart from my mom, my sister and my brother, hakuna mtu mwingine atanisumbua. Enough is enough. Yani guys, unapata huruma ni estate. Hapana, huruma ni estate. Yani guys, unapata hata huwezi enda home, lazima tu upigie mamako umwambie akuje Nairobi. Ukienda home ni shida. Like what is not happening with Kenya? Yeah, I understand hakuna kazi. But must you kila siku, yani kila siku tu unapata simu za watu wanataka pesa. Guys, before niende majuu, mimi sikuwa nategemea mtu yeyote. Si eti najigamba. I've totally suffered before niende majuu. Na hata hakuna mtu alinishika mkono akaniambia hii ni agency, huyu ni agent. Vitu zangu zote nilijulia kwa YouTube na nikajulia kwa Chrome. Nilikuwa nafanya research zangu kwa Google. Ndio nikapata agent wangu, nikapata maofisi kadhaa, ndio nikajipeleka. Hata pesa ya passport, my friend, I'm telling you, sijawahi pigia auntie ama uncle ama mom ama nani. Nilistruggle, nikastruggle, nikastruggle mpaka nikapata 12,000 za passport ndio niende majuu. My friend, mimi I've suffered. Kwani mbona, wacheni tu niwaambie, mimi tangu nikuje Nairobi, mamangu alishindwa na kunilipia college. Mamangu amestruggle na mimi. My mama suffered with me. Wakati ambao naenda kufanya modulus, modulus ni mtihani, nishamaliza shule, sasa ni kukalia mtihani. My mom akakosa pesa kabisa, completely, like completely. Akakosa. Saa hizo hiyo ni neck, ikishaenda imeenda my friend, hakuna kurudia. This is why nawaambianga nikiona mtu akicheza na mamangu mimi nitammaliza. Hakuna mtu ashanisaidia kulipa school fees apart from my late grandfather. Yeye ndio alinisaidia kulipa school fees. Na wakati ambao alikufa mamangu aliteseka sana. Mamangu akaanza kunini, akaanza kustruggle, hata hawezi nunua kitu juu yangu, school fees ya college. So wachaneni na mimi like sio kiburi ama nini guys, lakini hii huruma itafanya mtu akuwe maskini kabisa, na staki, sitatumiwa na mtu. Lakini ile kitu yenye siwezi itikia mamangu akunywe turungi, na sisemi hivyo Juu hata kuna watu wenye hawapati hiyo turungi, lakini sitasaidia mtu pale nje, mamangu akunywe turungi, mamangu akose chai, mamangu akose supper. No, I've really suffered guys, like I have suffered. Mkisikia nikiwaambia hivyo mnakubali tu. Yaani unapata mpaka watoto wa kazini wako wanakuambia ati oh, nibuyie simu. What? Just because I had bought a phone for my sister, nikanunulia mamangu. No, unaona nimemaliza mashida kwetu, sasa unataka nikubuyie simu. No, I'm not in a position man, come slowly. Haya, mwingine ndio huyo anakwambia nilipie, sijui nilipie simu yangu ni ya mkopo imefungwa leo. My friend, mimi sitabeba misalaba ya watu ati ni fake juu mimi ni mzuri, nichukue mashida za kila mtu za kila hata wengine guys, imagine mtu anakwambia ati nilipie mtoto wangu school fees, ukikataa anaanza kukuambia fake cousin sijui whatever. No, call me all kinds of name, I'm not afraid. In fact, I'm very happy. Na huyo mtu ukimwambia can I connect you na my aunt and akupeleke Gulf? No, mimi nitaenda kuuliwa huko haki. Huko watu wanalalanga na nyoka, wanalala na umbwa. My friend. So pesa zangu zenye nimeenda kulala nimekuwa nazo, nilikuwa nalala na umbwa, nalala na nyoka, nalala na nini? Oh, kwa hivyo nyinyi mnagojanga mtu aende Gulf eh? Yaani mpaka mama mzima anakwambia, Nikimwambia siuache badala ya mtoto wako atesekee hapa ni kuconnect tu na agent mzuri eh? Anakwambia ai, mtoto wangu hawezi enda huko, we aende akalalange na umbwa. Yaani mama mzima anakwambia hivyo, na the same mtu ndio anakwambia nilipie simu. Ukikataa unapigiwa na mtoto wake, the same mtoto anakwambia aki, si unibuyie simu, aki kazi aki kuzuni buyie tu simu please, I will appreciate eh? Allah. So nyinyi mnagojanga watu waende majuu alafu mnakuja kuwaomba pesa. My friend, kama uko majuu saa hii, wacha nikuchanue wewe. Unaona ile siku yenye utajifanya hivyo umekosa ticket, uambie the same people, the same uncle, auntie, majirani, macousin, ma whatever, wakuchangie ticket, ndio utajua the people that surround you. My friend, I said it earlier, let me just have no friends. Rafiki wangu peke yake ni Yesu, mamangu, sistangu na bradhangu. Bas, let those be my friends only. Afadhali hao wanifanye nikuwe maskini, lakini sio watu wenye wako huko nje. Wakati ambao nafika Kenya with zero savings, the same people ndio wanaanza kunisengenya. Oh, amekaa Gulf, amekaa miaka hizo zote, hajafanya kitu, amekuja na mikono tupu. Hey, afadhali mtoto wangu alikaa hapa Kenya hakwenda mahali. My friend, these people they have a lot of madharau. You guys, eh? You have to take very careful. You have to be careful, man. Ati unasema oh, aki mimi sitaki kupoteza rafiki yangu, afadhali mimi nimsaidie tu. My friend, utatoka Gulf kama una pesa wewe. Cheza. Ati jirani anakwambia aki si unikujie na simu uko nasikianga zinatokanga, mwambie akutumie pesa na akutumie pesa ya kulipa tax. Don't be foolish man. Ati unaitikia kutumiwa kama sabuni, tissue, sijui nini. Enda ufanye kazi na uangalie ni nini imekutoa Kenya wewe. The same rafiki ungewaambia twende wangekataa. The same auntie ungewaambia twende wangekataa. Kila mtu sahi as long as ako na mikono tupu, kila mtu akae kivyake. And let me tell you something. Unajua nyinyi hamjawahi jiuliza ni kwa nini mtu akikufa huwa anachangiwa, watu wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja hata kumuzika. Lakini mtu akiwa na shida huwezi hata ona mtu wa karibu akienda kumsaidia. Goja tu akufe, atasaidiwa, atachangiwa pesa ya masanduku, pesa ya kununuliwa manguo mpya, na ni mtu mkufi, ni mkufi lakini amechangiwa. Lakini kama akona atahitaji usaidizi akiwa hai, my friend, atapata wapi hiyo usaidizi? Atasaidika. I'm telling you the truth man. So na kitu ingine guys, Usiende ukisaidia kila dogi. Ukiona kiumbwa kimelala tu kiko na njaa, unasema, "Ah, acha nisaidie huyu umbwa haki." My friend, utasaidia huyo umbwa, ataamuka hapo atakuuma. Don't be feeding any dog you find lying as if that dog is hungry. No. Some of them, when you give them food, they will start biting you, man. Yeah. Kikulacho kinguoni mwako. Kikulacho kinguoni mwako. Nimewaambia mjiulize ni kwa nini watu wanachangiwa mtu akikufa, lakini akiwa hai hawezi akachangiwa. Fear people. Fear people, they will travel miles of like mtu atakuwa anatoka sijui mbali wapi akuje kukuzika. Aone kwenu kulikuwa kunakaa aje. Concentrate na kwenu mahali unakaa. Eh. Watakuwa wanakuja tu road trip, sio kukuzika. Waone vile choo ulikuwa umejenga inakaa aje, sijui nyumba ilikuwa inakaa aje, oh sijui nini. Eh. So manze, mimi nasikianga uchungu sana, nasikianga uchungu sana. I've suffered, I've suffered. Amjui kwa nini nilienda majuu. Amjui. Nyinyi mnaonanga ni kama mtu anaendanga majuu kuokota pesa. Acheni nimalizie hii story hapa.